Tatu ambayo inaonyesha jinsi ya kula nini mlo kamili. Tunaona kwenye chati yetu pembe tatu, sehemu ya juu imewekwa nafasi ndogo sana, ikimaanisha nini? Hivi ni vyakula aina ya sukari, aina ya mafuta, sukari na nini na asali. Vyakula hivi kazi yake mwilini ni kuupa nguvu na joto. Kwa hiyo vimewekwa, kwa nini tunatumia kwa kiasi kidogo? Kwamba hatutaki mwilini kuzidisha mafuta, sukari wala nini asali. Ndio maana vikawekwa. Kwa hiyo unashauriwa kwenye vyakula vyako unavyotumia sukari isizidi, unaweka ya wastani. Kama ni kikombe cha chai unapima kijiko hivyo. Yaani kundi la pili la chakula ambalo ni vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Hivi navyo vimewekwa, unaona kabisa kwenye nani yetu havihitajiki kwa wingi. Kwa sababu gani? Tukija kwenye hivi vyakula kazi yake ni kujenga mwili, Sasa kama wewe umepima pale uzito wako uko chini, unajengaje mwili wako? Kwenye vyakula hii aina ya wanyama, wadudu na jamii ya mikunde tunatakiwa tuvitumie kwa wastani, yaani sio kidogo sana na sio nyingi sana. Washauri vijana, wazee na wamama tushirikiane kwa pamoja kuanzisha miradi mbalimbali kama ya mboga mboga na matunda ambayo inahitajika na ina upungufu sana katika jamii zetu.
Mimi kwenye hii lishe nimefarijika kwa sababu nimepata mwamko wa kuifundisha jamii kuhusu kujishughulisha na masuala ya upandaji wa mboga mboga kwenye hii lishe. Kwa hiyo hapo.
23 na wakimbiza mwenge wa kitaifa. Mradi wa klabu ya lishe Mazae ulianza mwaka 2022 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkataba wa lishe wa taifa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kwa kuhakikisha elimu ya lishe bora inatolewa kwa vijana balehe ili kuboresha afya zao na kuwa vinara katika kuelimisha jamii yetu juu ya lishe. Utekelezaji wa mradi. Klabu ya shule ya sekondari Mazae ina jumla ya wanachama 30 kati ya wanafunzi wote 959 ambao wote ni wasichana kwa vile shule hii ni ya wasichana tu. Vile vile mradi huu ni sehemu tu ya miradi ya lishe iliyoko katika wilaya ya Mpwapwa kwa shule.
Ya Mpwapwa. Kwenye halmashauri yetu tuna changamoto kubwa sana ya lishe, na changamoto imegawanyika katika makundi. Kuna changamoto ya lishe duni, yani watu hawapati protini za kutosha, na kuna changamoto ya lishe iliyozidi kwamba kuna watu wanatumia zaidi vyakula vya mafuta na wanga, matokeo yake wanapata uzito mkubwa. Lakini pia kuna changamoto ya upungufu wa virutubishi vya aina ya vitamini kama A, madini chuma na zingine nyingi, ambazo tunaona wajawazito wengi wanakuja pale hospitali wanajifungua watoto wana mgongo wazi au wana vichwa vikubwa au wana mdomo wa sungura. Lakini pia wajawazito wengi tumeona kwamba wanaishiwa damu. Lakini pia wanafunzi wetu ambao ni vijana balehe tumeona pia wengi sana wanakuwa wana shida ya kuishiwa damu. Kwa kulitambua hilo, tukaona kwamba ni namna gani tutaifikia jamii kwa urahisi. Namna bora ya kuifikia jamii kwa urahisi, kwa sababu hao watoto wanatoka kwenye jamii yetu na ni wapo kwenye familia na familia zina wazazi, tukaona kwamba tutumie hao watoto tuwafundishe jumbe mbalimbali za lishe kwa vitendo, kama tunavyoona bustani zetu hizi tumelima, tunawafundisha watoto jinsi ya kulima mboga mboga na jinsi ya kutumia mlo kamili kama inavyoonyesha pembe tatu ya mpangilio wa vyakula vingi darasani. Kwa wilaya ya Mpwapwa tatizo kwa asilimia kama 47 ya watu wazima wana uzito uliozidi. Kwa watoto wadogo tumeona kwamba watoto wadogo kwenye swala la uzito pungufu ni asilimia 1.1 na kwenye ukondefu ni asilimia 0.01 na udumavu ni asilimia 0.5. Kama ni ndogo lakini ni kubwa, kwa sababu watoto kati ya watoto 100 kuna mtoto mmoja ana shida ya lishe. Kwamba ni jukumu letu sisi sote, kila mmoja kuhakikisha kwamba anashiriki kwa namna yake kuhakikisha familia yake inapata lishe bora.